Nashukuru Mungu kwa siku nyingine tena Bwana ametupa ili kushiriki neno lake pamoja na wewe ambaye unanitazama. Baba akupe neema ya kupokea neno hili, na unapolipokea litumie ipasavyo, naye Baba atakutenda yaliyo mema. Siku hii ya leo nataka tushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 3, tasoma mstari wa 6. Leo nazungumzia jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa hivyo kichwa chako unaweza iandika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Neno la Mungu linasema ya kwamba Petro walipokwea kwenda kwenye maombi, walipatana na mtu ambaye alikuwa ni kiwete, na kila siku aliwekwa kwenye lango ili aweze kuomba hela mahali pale. Na ilipofika siku hii saa 9, Petro na Yohana walipokuwa wanaingia, neno la Mungu linasema ya kwamba Petro walimwangalia na huyu mtu akawakazia macho, manake alikuwa amezoea kuitisha msaada kutoka kwa wanadamu. Petro alipomwangalia naye akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Petro akamweleza hana fedha, hana dhahabu, na akamwambia kuna kitu kimoja ako nacho, na hicho ndicho angeweza kupatia mtu huyu aliye kiwete. Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Ndiposa leo nazungumzia jina la Yesu. Petro alipoingia pale hakuwa na pesa ya kumpa, lakini amebeba jina la Yesu. Na kiwete akatarajia pesa kila wakati, lakini ninaona muda wote kiwete alipokuwa mahali pale alipokea pesa zikamsaidia chakula, lakini pesa hazingemtoa katika hali ya uwete. Ndio sababu ninapotazamia ninaona ya kwamba pesa ni nzuri, lakini kuna vitu pesa haziwezi fanya katika maisha ya mwanadamu. Inapokuja hali ya magonjwa, waweza kuwa na pesa na ukapelekwa hospitalini ukatibiwa na ukashindwa kupona. Pesa yaweza jenga manyumba, lakini kuna vitu pesa haiwezi fanya. Huyu ni kiwete, lakini Petro akamwambia sina fedha, na akamweleza jambo moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Na akamshikilia mkono akamuinua. Andiko linasema kiwete huyu mifupa zake zikaanza kunyooka na miguu yake ikanyooka, na akainuka akaanza kutembea kwa miguu zake. Mtu ambaye alibebwa, mtu ambaye alikuwa anaomba kila wakati, kuna jina ambalo lilileta utofauti katika maisha yake, nalo ni jina la Yesu Kristo ambalo lilileta utofauti. Pesa ilishindwa kumpatia miguu, pesa ilishindwa kumuinua mahali alikuwa, lakini aliposikia jina la Yesu na akasaidika kuinuka, aliweza kusimama na kutembea. Mtu wa Mungu unayenitazama, jina la Yesu lina nguvu. Hata ninaposhuhudia hili jina, ambalo lilifanya kiwete akatembea. Hili ndilo jina tunalolihubiri, jina linaloponya kiwete, jina linalotimua mapepo, jina linalotenda miujiza, jina linalofanya vipofu akaona, jina linalofanya viziwi wanasikia. Ni jina ambalo likafanya kiwete akatembea. Ndani ya maisha yako, utakapoliamini jina la Yesu litasababisha mambo yatendeke. Utakapoliamini jina la Yesu lina uwezo wa kufungua milango yako. Utakapoamini jina la Yesu lina uwezo wa kuinua maisha yako. Hata kama kuna mambo hayawezekani, jina la Yesu linaweza. Labda wazazi walijaribu huyu kiwete aweze kutembea, labda alifanyiwa mambo mengi atembee na ikashindikana, lakini alipolisikia jina, Petro akamwambia, sina hizi fedha, sina hata pesa, lakini angalia, kwa jina la Yesu inuka. Kiwete akainuka. Naamini ya kwamba unapoamini jina la Yesu ni lazima maisha yako yatabadilika. Unapoamini jina la Yesu lazima biashara zako zitabadilika. Unapoamini jina la Yesu lazima maisha yako yatafunguliwa. Unapoamini jina la Yesu magonjwa yataweza kupona. Unapoamini jina la Yesu ni lazima mambo hayatabaki vile yalivyokuwa. Ninatamani ukaliamini ni jina, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo linaokoa, jina ambalo linabadilisha, jina ambalo linakomboa. Hata waliofungwa na mapepo ni jina la Yesu linafungua. Wale waliopagawa ni jina la Yesu linafungua. Wale wanaoteseka ni jina la Yesu litakusaidia. Na Petro akasema, katika jina hili wewe inuka na utembee. Katika jina la Yesu, yaliyovunjika ndani ya maisha yako, yaliyojemaa katika maisha yako, yaliyotesa maisha yako, katika hili jina lina uwezo wa kubadilisha. Jina la Yesu ni jina lililo na nguvu, ni jina ambalo hata magonjwa yakisikia basi yanatoweka, hata mapepo yakisikia yanatoweka. Vitu vikisikia jina la Yesu lazima ibadilike. Ninaomba ya kwamba penda jina la Yesu, tumia jina la Yesu, amini jina la Yesu, na yote yanawezekana. Kuna mambo yanaweza kuwa ndani ya maisha yako yamekuwa yakikulemea. Umelia usiku na mchana, umetafuta misaada, umekimbia hospitalini. Kuna magonjwa ambayo hayaponi, kuna vitu ambavyo haviwezekani. Kama kiwete alitembea kwa ajili ya jina la Yesu, hata na wewe utainuka kwa ajili ya jina la Yesu. Hauna amani kwako, amani itapatikana katika jina la Yesu. Hauna kazi mpendwa, utaipokea katika jina la Yesu. Kuna mambo yameharibika hata ndani ya maisha yako, kuna kitu ambacho linakuachia, nalo ni jina la Yesu. Hilo jina lina nguvu, lina mamlaka. Utakapoliamini litakutenda miujiza. Kama lilitendea kiwete, kama kipofu aliona, kama viziwi wanasikia, wenye ukoma wanapona, basi hili jina lina nguvu na lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Siku hii ya leo natamani uliamini jina la Yesu. Natamani utegemee jina la Yesu katika mambo yote unayoyapitia. Unaweza kuwa katika machungu, unaweza kuwa katika mateso, unaweza kuwa katika kilio, unaweza kuwa unahangaika, unaweza kuwa umewachwa peke yako, watu wako wanaweza kukukataa, jamii inaweza kukudharau, mambo yanaweza haribika. Vile kiwete aliachiliwa akawekwa chini ya lango, jua ikiwaka inamwakia, mvua ikikuja inamnyeshea, wanambeba jioni, wanamrudisha asubuhi. Labda wengine walichukulia advantage ya mtu kama huyo, lakini nami nakutangazia, huenda hata na wewe kuna mambo yanafanyika, kuna watu wamechukulia advantage ya situation yako. Mchana wa leo ukiliamini jina la Yesu, Maisha yako yatabadilika. Ukiamini jina la Yesu, mambo yako yatakuwa sawa. Ukiamini jina la Yesu, atakomboa maisha yako. Ukiamini jina la Yesu, atafungua maisha yako. Kama alimfungua kiwete, hata wewe atakufungua. Mchana wa leo, hebu liamini hili jina. Tembea ukitaja hili jina, lala ukitaja hili jina, inuka ukitaja hili jina. Unapoenda kazini, hebu tegemea hili jina. Unapofanya biashara zako, tegemea hili jina. Jina la Yesu lina uwezo. Jina la Yesu lina mamlaka. Ninapenda mtu wa Mungu ukategemea jina hili na litatenda miujiza ndani ya maisha yako. Huenda unanisikiza, kuna mambo yamekuwa mazito kwako, kuna mambo yamekuletea kilio, kuna mambo yamekuletea huzuni, kuna mambo yamefanya maisha yako yamerudi nyuma, kuna mambo yamefanya unaishi katika mateso. Ninakuletea ujumbe mzuri, amini jina la Yesu nawe utapona. Nataka uchukue nafasi hii ukaangalie ni nini kinakusumbua. Kiwete alitegemea pesa, lakini aliposikia jina la Yesu historia ikabadilika. Hata na wewe kupitia jina hili historia yako itabadilika, maisha yako yatabadilika, njia zako zitabadilika. Yesu atatenda makuu ndani ya maisha yako. Nataka niombe pamoja na wewe kwa ajili ya ujumbe huu ambao tumepokea kuhusu hili jina la Yesu. Yesu anaweza, Yesu anainua, Yesu anaponya, Yesu anakomboa. Kuanzia sasa ningeomba uliamini jina, na utakapoliamini litatenda miujiza. Ndio Yesu akasema katika jina lake lolote utakaloliomba basi yeye atalitenda. Kwa hivyo ninaamini siku hii uliamini jina la Yesu na yeye atakutenda yaliyo mema. Nataka niombe pamoja nawe ili Baba akuonekanie na abadilishe maisha yako, ainue maisha yako, akupe amani na akupe utulivu, na tena baraka zake zikufate kila mahali utakapoenda. Nataka niombe na wewe, na Yesu wa amani atakuonekania na atakubariki. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mpendwa wetu. Kuna mambo anayoyapitia, kuna mambo yamekuwa magumu kwake, kuna mambo yamemlemea, lakini siku hii amelisikia neno lako. Kupitia neno hili natangaza uzima, kupitia neno hili natangaza kubarikiwa, kupitia neno hili natangaza amani, kupitia neno hili natangaza chochote anachotarajia kitendeke katika jina hili. Katika jina la Yesu natangaza amani, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa. Na ninaomba sasa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baba kubariki, Baba kuonekanie. Endelea kufuatilia ujumbe wetu, naye Baba wa amani atakutenda mema. Mungu akipenda, tutakutana tena katika ibada ijayo. Amani ya Baba iwe pamoja nawe. Amen.